Mcha Mungu, mfuasi wa Yesu ni mtu ambaye haridhiki na maisha ya kawaida. Imani tulionayo katika Bwana sio imani kwa vitu vidogo, vitu vinyonge, vitu vya kawaida, vitu visivyojenga, vitu visivyoleta, visivyoonyesha uweza wa Mungu. Kwa sababu gani? Mungu wetu ni Mungu wa yasiyowezekana. Sasa ukiwa unadili na mambo yanayowezekana tu, ukiwa na mipango inayowezekana tu, manake wewe huna tofauti na Mbudha na mtu asiyeamini uweza wa Mungu, una tofauti na mpagani, una tofauti na wale wa atheist wasioamini Mungu ambao wako huko duniani, wao wanajiishia, wanaweka mipango. Ukiwa unamwamini Mungu, ni dirisha la kuweka mipango isiyowezekana. Popote unapopanga mipango yako ya maisha, sawa, weka mpango mmoja usiowezekana. Ikiwa unamwamini Yesu, kwa sababu Yesu anasema lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Kwa nini usijumuishe na moja ambalo kwako haliwezekani, kwa Mungu linawezekana, ili litakapowezekana imani yako ipate kukua. Ukubwa wa changamoto uko sambamba na ukubwa wa baraka. Kalebu alipoomba, naomba mlima huu, na utaka mlima huu, naitaka changamoto hii ambayo wengine wanaikimbia, alikuwa anaomba kuishi maisha ya vilele. Watu dhaifu kiroho ni watu wenye malengo ya chini ya kiroho. Watu wenye nguvu za kiroho, wenye kushuhudia raha ya uweza wa Mungu kwenye maisha yao, watu ambao Mwenyezi Mungu anafurahia sana kuachilia maajabu yake kwao, uweza wake kwao, ni wale ambao wanaomba maisha ya vilele, maisha ya vilele. Unapoomba viwango vya juu, unaomba kuishi maisha juu ya kila changamoto ya maisha, juu ya kila mlima wa maisha. Na katika maisha yoyote ya kilele, ya juu ya milima, maisha ya kupandishwa milimani, maisha ya kupandishwa vilele, utakuwa juu tu wala utakuwa chini. Si maisha lele mama, ni maisha yanahitaji kafara, na kafara kubwa kuliko yote inaitwa ni wholeheartedness, kujitoa moyo wako wote kwa Mungu bila kubakiza chochote. Umeachilia barabara na fursa ya Mungu kukuwezesha pasipo mipaka, pasipo mipaka.